Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo. Uliza swali lako tafadhali.
Swali linauliza hospitali ya wilaya ya Urambo ilijengwa mwaka 1975. Je, serikali ipo tayari kuifanyia ukarabati wa majengo na miundombinu yote? Lakini je, ni lini serikali itabadilisha mashine ya x-ray ya hospitali hiyo ambayo imepitwa na wakati? Majibu na David Silinde.
Kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kuwa hospitali ya halmashauri ya Urambo ni kongwe na kwamba serikali itafanya tathmini ya hali ya uchakavu wa miundombinu ya hospitali hiyo ili kuona namna bora ya kufanya ukarabati au ujenzi wa hospitali mpya ya halmashauri hiyo. Aidha, katika mwaka 2015 hadi mwaka 2020 serikali imetoa shilingi milioni 413 kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Urambo. Ukarabati huo ulihusisha wodi maalum ya daraja la pili, ujenzi wa jengo la upasuaji, ukarabati wa mfumo wa maji taka pamoja na ukarabati wa wodi ya wanawake na jengo la wagonjwa wa nje, na upo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji au ukamilishaji. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa mashine ya x-ray iliyopo katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Urambo ni ya zamani. Ni vema halmashauri ya Urambo itoe kipaumbele na kutenga fedha kupitia mapato yake ya ndani ili kununua mashine ya kisasa ya x-ray. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inasimamia utaratibu mpya wa vifaa na vifaa tiba unaojulikana kama Managed Equipment Services MES kupitia Bohari Kuu ya Madawa, yani MSD. Chini ya utaratibu huo, halmashauri zinafungiwa mashine za x-ray, kupatia mafunzo kwa wataalamu kuhusu matumizi ya utunzaji wa mashine hizo, huduma ya kinga na kukarabati kwa vifaa tiba, yani planned preventive maintenance, kwa muda wa miaka 5. Gharama ya kununua mashine ya x-ray kwa fedha taslim ni shilingi milioni 393.4. Endapo halmashauri itaamua kununua mashine hiyo kwa mkopo, italipa kidogo kidogo kiasi cha shilingi milioni 19.67 kila baada ya miezi 3 kwa muda wa miaka 5.
Mheshimiwa Margaret Sitta, nimekuona.
Asante. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, bado hali ya Urambo ni mbaya kuhusu kupimaji wa afya ya kina mama na watoto kwa kuwa x-ray ni mbaya, na wakati huo pamoja na jitihada nzuri ya kupata ultrasound mbili, bado ultrasound hizo hazina watumishi, zimekaa bure. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa hakuna x-ray kama alivyojibu Mheshimiwa Waziri, ultrasound tumejitahidi tumepata mbili, hazina watumishi. Je, lini serikali italeta watumishi wawili angalau zile ultrasound zianze kupima wakina mama na watoto? Swali la pili, Mheshimiwa, pamoja na nia nzuri ya serikali yetu ya kutujengea kituo cha afya Mlimani katika kata ya Uyumbu, jengo la kina mama na watoto linakaribia kuisha, lakini limepungukiwa milioni 100. Swala letu lizungumzia Mheshimiwa Waziri mhusika alipokuja kutembelea Dr. Festo, bado ile hospitali inahitaji kumaliziwa jengo. Je, serikali lini itatuletea milioni 100 ambazo tumekisiwa zimalize ili wodi ya kina mama ianze kutumika badala ya sasa wanakwenda mbali kwa lengo la kujifungua?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa jimbo la Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ameuliza na ameomba hapa kwamba walau wapelekewe watumishi wawili katika maeneo ambayo tumepeleka ultrasound na x-ray katika wilaya yake ya Urambo. Na nimhakikishie kabisa kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tumekubaliana kwamba waziri husika anaendelea kufanya utafiti na kuhakikisha ndani ya kipindi hiki kifupi wanapeleka mtaalamu katika eneo hilo. Lakini jambo la pili, commitment ya fedha ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kumalizia jengo lililoko katika jimbo la Urambo ambalo inahitajika kuhakikisha hilo jengo linaanza kutumika kwa wakati.
Nimhakikishie kabisa kwamba nimewasiliana na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ameniagiza kwamba nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba tutapeleka wataalamu wetu wakaangalia hiyo tathmini na baada ya hapo tutatoa majibu ya msingi kuhakikisha hilo jengo linakwisha na linaanza kutumika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nilikuona Mheshimiwa Abubakar Asenga, mbunge wa Kilombero, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi.